Poa.
Mzima?
Mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Ndio.
Unajisikiaje leo kuwepo siku ya fainali? Leo ndo mashindano ya Ramadhani Cup yanaisha rasmi. Unajisikiaje?
Najisikia fresh.
Uko poa?
Yeah.
Sasa unaona umebahatika kweli kuangalia mechi yote kinachoendelea uwanjani?
Eh, ndo nimeangalia.
Mbona upo mbali sasa?
Eh, sasa si baada ya kuchoka kusimama au?
Umechoka kusimama?
Eh.
Okay, naomba nikuulize swali, sawa? Ukipata nafasi ya kumuumba mwanaume unayemtaka, sawa? Tukakupa udongo hapa pa finyange finyange hapa umtengeneze, kitu gani utampendelea hasa ambacho hujawahi kukiona sehemu nyingine yoyote?
Yaani kwamba usiniambie kwamba kuna vitu ambavyo sijawahi kuviona sehemu nyingine yote. Labda niambie tu kwamba yule mtu ambaye namtaka, yani vitu vyangu.
Vitu vyako yani, vitu vyako.
Niambie hivyo. Eh, mimi napenda mwanaume mwenye hili.
Mwenye hili tu.
Eh, mwenye kile ich.
Hiki hapa.
Eh.
Unaona kifanya kazi gani bana?
Ah, naona napenda tuna enjoy.
Unakifanya unakishika unafanyaje au ukikiangalia?
Eh, mimi najua mimi hiyo.
Cameraman, mimi nalo kweli. Hili nalo linafanya nini? Hebu tuambie bwana.
Eh. Hiyo ni private baba.
Linaongeza nini kwenye mapenzi?
Aksh aksh.
Naksh naksh. Kwa tukikupa muumbe hapo utampendelea hichi kidude.
Ah, hicho tena nitakeka kikubwa vibaya mno. Sababu ni kitu ambacho na enjoy hata kama mwanaume wangu mimi napenda nikimtizama tu mimi na enjoy.
Wewe hicho kitu hicho kinafanya nini? Yaani kinakuvutia tu au kuna namna, kuna siri unaifahamu kwamba mwanaume mwenye hicho kitu kuna anakuwa na vitu fulani?
Yaani sitaweza nieleza hivi.
Waambie wanawake wenzako, unajua wanawake wenzako wengine hawajui. Wasanue.
Nasanua nini sasa cha hivyo mimi ni vitu vyangu. Yaani hivyo mimi nimeongelea mimi vitu vyangu. Yaani kwamba napenda wanaume wenye hivyo vitu. Yaani mwenye hicho kitu kwa mimi kwangu na enjoy sana. Yaani na enjoy.
Huo unakifanya nini sasa hicho kidude? Unakishika, unakifanyaje, unakikalia, unakuaje?
Hiyo ni private sasa.
Eh.
Eh.
Wanaume wenye hivi vidude pembeni shingo mmenyosha muonekane.
Eh.
Mtoto mzuri huyu hapa. So, tukikuangalia juu mpaka chini, sawa?
Napenda.
Rangi ya ngozi ni moja juu mpaka chini, sawa? Kwa uzuri ulionao, tukikukonveti kwenda kwenye gari, yani uzuri wako tukikukonveti tukaufananisha na gari, unahisi unastahili kuitwa gari gani? Magari yapo mengi, tuambie.
Hii gari mpya hii, hii gari mpya Hii, Eh, kifaa hicho hapo.
Ipi? G-Wagon. Hiyo nini wenye hii ni G-Wagon iliyochangamka. Ni kweli kama unaiona G-Wagon please naomba ucomment chochote hapo chini.
Hakuna kubisha, na kama kuna anayebisha akutane na mimi hapa.
Kwa uzuri ulionao na muonekano ulionao, tukikonvert kwenye gari tuna uhakika kabisa tunapata G-Wagon hapa.
Hivyo ya.
Mercedes Benz G-Wagon alopewa kama Hamisa Mobetto au Nandy.
Eh, yani sasa nikwambieje?
G-Wagon lipo.
Yaani ni umo umo.
Eh. Okay. Swali gani huwa upendi kuulizwa na mwanaume? Swali.
Ukiwa kwenye sex afu mtu anakuuliza umeridhika?
Ha?
Yaani kwamba tuko kwenye sex afu unauliza tu umeridhika?
Sasa nataka kujua.
Au unajisikiaje?
Utaki kuulizwa?
Au unakuta nakwambia tamu nini?
Ha, kama nasikia asiseme.
Sasa unaniuliza mimi najisikiaje? Au baby tamu, baby tamu nini?
Ya kweli?
Kweli sipendi.
Upendi?
Unakuwa unatoka kwenye mood, huwezi jua labda nipo kwenye mood yangu ya miguu na huko nataka kunianza kuongea tena hivi wewe. Sipendi kwa kweli.
Wanakuita nani?
Mm?
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
Leishiza.
Instagram na TikTok.
Leishiza.
Make sure mnamfollow mtoto. Make sure mnamfollow mtoto kanishinda. Kanishinda. Swali la mwisho, sawa? Swali la mwisho, sawa? Ili mwanaume akupate wewe, sawa? Kwa uzuri ulionao, anatakiwa awe na shilingi ngapi benki?
Salako na nini?
Awe na shingapi shingapi vile, awe na bei gani benki?
Pesa nyingi nyingi tu.
Kama shingapi? Kama shingapi? Kama shingapi ili wajijue huko, pumba zijichuje na wale wa maana wabaki.
10.
Milioni 10. Chini ya milioni 10 hutaki?
Hapana, labda tukanywe kanywe tu tukalekale tu basi.
Kweli? Haya, hapa kwenye picha unawafahamu?
Ndio.
Ni nani na nani?
Ndaro na Mchina Mweusi.
Yupi ambaye hapa ikitokea ofa ya kuwa naye, sawa, utaenda kati ya wawili, kati ya Steve Mweusi na Ndaro, utaenda kwa nani?
Mimi wote nawapenda jamani.
Chagua mmoja, chagua mmoja. Nani nyota yake hapa inang'aa zaidi kwako kati ya Steve Mweusi na Ndaro? Utaenda wapi? Yaani hapa kuna vyumba cha Steve Mweusi, cha Ndaro. Unaambiwa nenda chumba kimoja hapo, namkuta mmoja huko, utaenda kwa nani?
Steven Mweusi.
Steve Mweusi. Kwa sababu anacho kile cha hapa.
Nahisi anacho, nahisi anacho.
Kwa hapa Ndaro amepigwa chini.
Mimi napenda na sipendi mwanaume mwembamba. Hapana.
Ndaro kwisha. PC hapa imeenda kwa Steve. Kabisa. Upendi wanaume wembamba?
Mwanaume mwembamba mimi sipendi aise.
La mwisho kabisa, sawa? Kushoto kwako, sawa, kuna show ya mbaba na kulia kwako kuna show ya kijana mwenye nguvu. Huku mbaba mwenye pesa nyingi, huku kijana mwenye nguvu zake. Show ipi utaenda kuhudhuria kati ya hizo mbili?
Kwa mbaba mwenye pesa zake.
Mubaba. Pesa imeshinda hapa.
Ai. Sababu hata nikapata hata show mbovu lakini pesa napata. Kwa hiyo nikahenyeshwe mpaka kukaa chini nishindwe hapo pesa hakuna. Wewe mfano hivyo vaa viatu vyangu. Jaribu kuvaa viatu vyangu mimi hapa ni kwamba hapo ndo mimi hapa.
Ah, we. Shindwa.
Yaani jaribu tu kuvaa viatu vyangu. Ukapewa show baada ya hapo chango litibuke au ukapewa show kutoka hapo unahesabu pesa zako.
Kwa mbaba mwenye pesa nyingi show ameshinda hii game.
Ameshinda tena amepita bila vipingamizi.
Wa baba. Haya, nakushukuru. Waambie wakufollow, sawa? Waambie wakufollow jina lako wakufollow.
Naitwa Leishizo.
Yes.
TikTok, Instagram, Facebook, jina langu ni hilo Leishizo.
Okay, asante.
Haya.
Mtoto.